Kwingineko kulikuwa na hali ya tumbo joto na vuta nikuvute katika makao makuu ya chama tawala cha UDA mchana wa leo. Hii ni baada ya wafuasi wake katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kuzua vurugu wakimtetea kiongozi wao asitimuliwe. Vita hivi ni vya ubabe kati ya Malala na Joe Khalende anayedaiwa kujitangaza kwamba ndiye katibu mkuu. Mwanahabari wetu Brian Mshiri anapata shika za chama hicho cha UDA.
Mtafaruku ulianza Joe Khalende alipofika katika makao makuu ya UDA na kujitangaza katibu mpya wa chama hicho hapo jana. Wakati huu wote, maafisa wa polisi wakishika doria kuhakikisha hali ya utulivu imerejeshwa. Zogo hilo lilimwacha Joe Khalende na majeraha ya kichwani, wafuasi wake wakimrai kufika hospitalini. Baadaye mwenyekiti wa chama cha UDA ambaye ni gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire alijitokeza na kuzungumza na waandishi wa habari. Mbarire alisisitiza kwamba chama hicho kina mkondo ambao huchukuliwa ili kumtimua yeyote katika chama hicho, akidokeza kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kujiteua katika wadhifa wowote chamani.
UDA has a constitution, clear party structures and organs within which decisions are made, and therefore somebody cannot come to the party and declare himself or herself an official of the party without following the laid down party procedures.
Zaidi, Mbarire alikashifu Khalende kwa kujitangaza kama katibu mkuu wa chama. Isitoshe, pia aliwakashifu vijana waliojitokeza katika makao makuu ya chama hicho na kuzua vurugu.
We again condemn in the strongest term possible the people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others.
Siku ya Jumanne, Khalende alijitangaza kama katibu mkuu mpya wa chama hicho tawala cha UDA, akisema kwamba amemfurusha Malala. Kwa hoja yake alisema kwamba Malala anaenda kinyume na msimamo wa chama kama kupinga serikali ya umoja ambayo Rais William Ruto anajaribu kuunda. Brian Muchiri, NTV, Nairobi.